Tunajua sisi tunawategemea nyinyi vyombo vya habari na nini, kama hizi TV online na nini. Mambo tu madogo madogo yamefanya. Leo nimewaita kwa vile nimeona watu wengi napata simu zao kwamba tunaomba interview, tunaomba interview. Afu kidogo na mimi nakuwa busy, kwa nakuwa sina muda maalum ambao wa kusema nitakaa na kila mtu, yani kila mtu nimpange interview yake. Kwa hiyo nikaona leo sio mbaya tukikutana kwa pamoja, kuna kila mtu mwenye chake, mwenye lolote, tunaweza tukaongea hapo na ikawa hivyo. Nadhani ni hivyo tu, labda kwa upande wenu nyinyi sasa nimewaachia.
Labda kabla hujatuita, kikubwa hasa ilikuwa ni nini hasa cha kutaka kuongea na waandishi wa habari?
Yeah, kikubwa ilikuwa ni hilo pia la kwanza. Kikubwa ambacho natoa kazi yangu siku ya Ijumaa hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia nimewaletea hicho. Natoa kazi yangu Ijumaa. Kwa hiyo nikaona bora tukae leo tuongee kila kitu leo ili Ijumaa ikifika siku ya kazi mambo yasiwe mengi.
Kwa hiyo tutegemee nini Ijumaa, kwamba utaongea peke yako
Na Ijumaa ni siku tu ya kutoa video, leo ni siku ya kuongea na waandishi wote. Yes.
yaani content ya video yako unashiriki mwenyewe peke yako au kuna watu wanashirikiana nao?
Na video niko mwenyewe peke yangu ambao ni sijafanya collab na mtu. Yes.
Na katika page yako ya Instagram tunaona kama posti ya tuseme kama ya pili kutoka ya kwanza, kutoka ya mwisho kabisa uliopost. Kuna jamaa mmoja ambaye umempost, kuna caption kidogo umeandika andika pale. Hivi unaizungumziaje kuhusiana na kile kitu ambacho umepost na ile caption?
Jambo gani?
Kuna jamaa mmoja ameposti si watu wa Insta uvumilie maneno nini nini nini.
Na
Naomba kidogo labda tudadavulie kuhusiana na hicho kitu.
yes. Yaani mimi kwa muda mrefu sasa hivi nilikuwa sipo katika mahusiano. Lakini sio kwamba nilikuwa sipo, nilikuwa sitaki kuweka mahusiano yangu wazi. Unajua mambo ya Instagram, Instagram kila mtu ana lake. Alafu kwa sisi tunapojulikana kwamba Amber Lulu ni dem fulani kicheche tu ambaye haeleweki, ambaye yani hawezi kuwa na boyfriend. Kwa hiyo cha kwanza ni nimeficha, lakini inafikia kipindi sasa unajua kila mtu inakuwa sasa kuna comment nyingi nazipataga sasa hivi, sasa itabidi uzae, tuoneshe shemeji, tuoneshe shemeji. Ukiwa unajua Instagram walivyo na watu, ukiwa huko hauko katika mahusiano au tukishakuzoea dem fulani malaya tu. Ukiwa katika mahusiano ukimuonesha yani kwamba mimi sasa hivi niko na mahusiano na mtu fulani, maneno kama hayo. Kwa hiyo kama nikamwambia baby mimi nikuonyeshe kama niko na wewe, then maneno ya Instagram uyazoee. Sababu Instagram mambo mengi. Dem mwenyewe ishazoea kutwerk, ana jipiana mpango, hajui kuimba na mambo kama mengi. Si unajua vitu kama hivyo. Sasa nikasema ngoja nimpost boyfriend wangu.
Na
Lakini muda mrefu niko naye kwenye mahusiano. Lakini right now tumeamua ndo to explain.
Labda utuambie kwamba unaelekea sasa utu mzima, labda umeamua useme labda ngoja nitulie kutokana na maisha ambayo jinsi yalivyo, eh?
Yes.
Labda utuambie boyfriend wako labda anaitwa nani na heshima zake zikoje kujifananisha wewe na yeye.
au labda niongezee hapo alipomalizia, yani kama anaishi ana
Ni mtu wa social network au ni mtu wa aina gani?
Ni mtu
mtu gani?
Karakta yake.
Yaani kwanza ni mtu ambaye yeye sio sana kwenye Instagram.
Okay.
Sio sana, yani sio mtu wa kupenda. Anaitwa Cruz na aishi hapa. Anaishi Germany. Yes. Yaani sio mtu wa social media, hapendi sana social media, lakini ni mtu fulani hivi, yes. Anajiweza.
Je,
Na mudu tunamudiana yani.
Amber, unaweza kutuelezea kidogo kuhusiana na Cruz, ni nani, anajihusisha sana sana na issue gani?
Ni mwanamuziki kama wewe au
Ya, kama walivyosema,
Yaani dadavua kidogo tu ndio tuweze
ni mtu wa kawaida?
ili watu
kumjua.
Mnamchambua jamani.
waweze kumfahamu.
Hamna, manake
Mnamdadavua.
vile vile naomba nijazie hapo, manake unaona pale kama ulimtag fulani hivi pale yule Cruz, na baadhi ya watu ambao tumeweza kupitia kwenye page yake pale tukafollow, japokuwa iko private na akakubali.
Yes.
Naona kuna kama kijipande fulani alipost hivi, nini msanii hiyo ni nini, labda hapo kwenye kujazia kwako hapo uweze kutuambia vizuri.
Yeye ni mwanamuziki japokuwa hajawahi kuwa sana serious katika hili jambo la muziki, yani hajawahi kuingia deep sana kwenye muziki. Lakini yeye anafanya muziki for fun, anapenda muziki. That's kama girlfriend wake anapenda muziki. Yaani yeye anapenda hivyo. Lakini sio kwamba ndo the serious, yani kwamba ndo mazima. Yo, japokuwa na
Ila akiamua kuimba anaweza kuimba.
of course hata kuna baadhi ya nyimbo anaimbaga, lakini ni ana kipaji pia anaweza, lakini tu hayuko best sana na muziki.
Amber, mzee wa Bwax alikuwa yuko karibu sana na wewe, alafu sasa hivi tumemwona Cruz. Hapo kuna nini? Mzee wa Bwax ni yes,
Mzee wa Bwax tena. Mzee wa Bwax ni mwanangu.
mshikaji.
Yaani tu mwanangu ambaye yuko kwenye industry, ndio maana hata mimi kazi zake namsupport.
Tunasapotiana.
Okay.
Yes.
Kumekuwa na malalamiko sana kati ya wanamuziki wa Bongo Flava na watu wa Bongo Movie kwamba nikimposti mtu wangu wa karibu, mpenzi wangu, nitaibiwa muda wote. Wewe umejipanga vipi kuhusiana na swala zima la kuibiwa bwana wako?
Manyakunyaku.
Manyakunyaku.
Yaani niongee kitu kimoja. Unajua kila kitu ni kujiamini. Si unaelewa? Kwa mwanzoni sikuwa labda kumweka wazi kwa ajili ya vitu tu vyetu binafsi. Lakini sasa hivi tumekaa tumeamua tumwache binafsi. Mimi siogopi nyakunyaku. Mimi ni mwanamke ambaye ninajiamini. Kama kaweza kukaa na mimi muda wote, yaani nyakunyaku. Kwanza unampata wapi? Mwanangu sio kawaida kawaida, huwezi kumpata sehemu ambazo anakaa. Yaani style yoyote Bongo sijaona, yani sehemu mwanangu atampata wapi? Pa kumpata yani haiwezekani. Kama DM ndo usiseme, account yuko mbele lakini account yake ninayo mimi.
Okay.
That's why namiliki simu mbili. Ushaelewa? Nyingine kwa ajili tu ya account yake, nyingine na vitu vyake, nyingine kwangu mimi. Yaani ninajiamini, mtoto wa Kinyakyusa niko vizuri.
Una muda naye gani?
Kama sasa tumefika kama mwaka hivi.
Mwaka mmoja.
Yes.
Wapo ambao wapo watu wapo hata miaka 10 na wana break up. Sasa wewe unavyosema na umesema unajiamini pia, lakini pia umesema akaunti yake ya za DM Instagram nini unazoea.
Kutokana na yes. Yes, na mimi najuaga yani watu watampata wapi? Kama hawawezi kumpata popote, mwisho siku wataanza na wanaanzaga na DM. Wanaanzaga na Instagram, wanaangalia kama umemtagi. Alafu kwa sitaki hata kumtagi, yani sijui kitu gani.
Amber, kwenye music yako nakumbuka kama miezi kadhaa iliyopita uliitwa mpaka BASATA na nini. This time kwenye music yako kuna kitu gani tofauti au umeshawakilisha kwanza BASATA waikague Baraza la Sanaa waweze kukagua kazi zako ndio zitoke, kwa sababu tunajua juzi tu anaitwa this Rosary, yes, amefungiwa if I'm not mistaken.
Rosary.
Vipi wewe kwenye upande wako wa music umekujaje this time?
Yaani kama ulivyosema, BASATA kama wazazi wetu kama inavyojulikana, na mimi nishajisajili BASATA. Kwa before sijatoa kazi yangu, iwe audio au video, lazima niipeleke pale wakaisikilize, wanipe go ahead. Ina maana kama video inakuwa ina mapungufu, lazima wakaniambia kairekebishe. Yaani kama kuna vitu ambavyo haviko sawa kutokana na maadili ya muziki wetu. Yeah, I do. Nafanya hivyo.
Umekuwa karibu pia sana na Wasafi kina Diamond popote wanapokuwepo wewe upo, na tumeona watu wengi sana wakililia korabo kutoka kwao. Kwa upande wako pia wewe imekaaje hii? Kuna kitu chochote ambacho tunaweza tuka expect labda kutoka?